Meg at Home hapa. Leo nitakuwa naandaa pilau ya fasta fasta kwa kutumia rice cooker. Hamna haja ya kusubiri mpaka Jumapili ndio upike pilau. Fasta fasta kwa kutumia rice cooker, pilau yako tayari. Basi karibu ujionee jinsi nitakavyopika kwa kutumia rice cooker. Haya ndo mahitaji ya pilau yetu. Mafuta yakishapata moto nitaweka vitunguu. Na kwa vile ni pilau basi tunataka vitunguu vingi. Inatakiwa uwe na vitunguu vya kutosha ambao vitakusaidia kuipa ile pilau rangi. Vitunguu vyetu sasa vimeanza kubadilika rangi, vinaanza kuwa vya brown. Lakini tunataka vote viwe vya brown. Kwa hiyo endelea kukoroga taratibu tupate rangi nzuri ya brown ambayo itaipa pilau yetu rangi ya brown. Sasa vitunguu vyetu vimeshabadilika rangi, vimeshakuwa vya brown. Kwa hiyo nitaweka vitunguu swaumu ili navyo viweze kuwa na rangi. Na hautaki uweke vitunguu swaumu mwanzoni kwa sababu vitang'ang'ania kwenye sufuria. Kwa hiyo vitunguu maji vikishabadilika rangi ndio unaweka vitunguu swaumu vyako kwa sababu hutaki ving'ang'anie kwenye sufuria. Sasa nitaweka maji kwenye vitunguu hivi ili niweze kutoa ile rangi ya brown ya kwenye vitunguu. Kwa hiyo kabla sijaweka kuku wangu, nitaweka maji kidogo ili niweze kutoa rangi ya brown. Mnaweza kuona hiyo rangi ya brown ilivyopatikana kutoka kwenye vitunguu. Sasa naweza nikamwagia kuku wangu na wenyewe waweze kubadilika rangi na kuwa wa brown. Ni kama nawakaanga kidogo. Kwa hiyo nitageuza kuku na vitunguu mpaka wawe na rangi nzuri ya brown. Kuku nilishachemsha, kwa hiyo wameiva. Hapa tunataka wapate rangi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi kuku alivyobadilika rangi vizuri. Kwa hiyo hapa nimeshaweka vile viungo vya pilau ambao ni mchanganyiko wa iliki, jira na mdalasini. Kwa hiyo pilau yetu imepata rangi vizuri. Sasa naweza nikaweka viazi kwa sababu viazi nao vinachukua muda kuiva. Kwa hiyo nitaweka viazi. Nitageuza na viazi, lakini sina shida kwa sababu najua viazi vitaiva na mchele pamoja. Nikishaweka mchele vitaiva pamoja. Hapa nitaweka carrot, nitaweka na hizi beans. Kwa hiyo unaweza ukaona mchanganyiko wangu uko tayari. Nitaweka chumvi kidogo. Sasa badala ya kutumia maji, nitatumia supu ambayo imetoka kwenye nilivyochemsha ile kuku. Kwa hiyo hii ndio itakuwa supu yetu tutakayoitumia kupikia wali. Kwa hiyo natumia mchele kama vikombe viwili, kama tuseme kama nusu kilo hivi.
Kwa hiyo nitaweka hii supu kama vikombe viwili. Kwa hiyo kiasi cha supu utakachoweka itategemea na mchele unaotumia. Kwa hiyo unajua jinsi unavyopikaga wali, unaweka maji kiasi gani, basi ndio hivyo hivyo pia utaweka supu yako. Na sio lazima uweke yote. Wakati mchele uko kwenye rice cooker, unaweza ukaongeza maji kidogo ukiona kama bado haujaiva. Basi nitaacha mchanganyiko wangu uchemke wakati naandaa mchele. Basi kama unavyoona nimeshaweka mchele wangu kwenye rice cooker na mchanganyiko wetu uko tayari. Basi nitachukua huu mchanganyiko na kuuchanganya na mchele. Kwa hiyo tutaumwagia wote kwenye kisufuria chetu cha rice cooker. Na nitavichanganya vote kwa pamoja. Kama kawaida nitaweka kwenye sufuria ya rice cooker. Na utatumia settings za rice cooker yako. Kwa hiyo itakuwa tu kama kawaida unavyopika wali wako. Utageuza pilau yako baada ya muda kuhakikisha inaiva vizuri. Kama vile unavyopika kwenye mkaa, utageuza kuhakikisha sehemu zote zimejichanganya vizuri. Na kama kuna umuhimu wa kuongeza maji, kama unaona vitu vyeupe kwenye mchele vinaonekana, basi utaongeza. Naona pilau yetu inaendelea vizuri, nitaiacha imalizie kuiva. Unavyoona basi pilau letu liko tayari, limetoka vizuri, mchele umechambuka tu vizuri bila shida. Kwa hiyo sio lazima kutumia mkaa, hata rice cooker unaweza ukatoa pilau yako vizuri tu. Nitapakua kwenye sahani ili tuweze kujichana. Basi kama unavyoona pilau letu liko tayari na ndizi yangu pembeni inanoga kweli kweli. Ladha yake ni nzuri, inanukia vizuri, rangi yake imetoka nzuri, sina la kusema. Rice cooker haina tofauti na kutumia mkaa au nini. Pilau yako inatoka vizuri bila wasiwasi. Basi kama una swali uliza kwenye comment. Umependa hii video, like. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Meg at Home. Tukutane next time. Bye bye.